Kabisa. Yes.
Arocho, tulipigwa na Equatorial Guinea bao 1-0 na nimeona Equatorial Guinea imepigwa tena leo mechi ya kirafiki.
Naam. Naam.
Kesho matarajio yako ni yepi? Manake hakuondoka na kikosi McCarthy na hata msaidizi wake aliokuwa anazungumza hakuwa McCarthy.
Ndio.
Hapa tumeipata kauli ya Modo. Mbona simuoni kocha akizungumza? Mbona?
Nitaanza kwanza na ubashiri wangu. Kesho naona Harambee Stars watamfunga Teranga Lions 2-1. Nilisema kwenye runinga ya TV47 asubuhi na naidhihirisha tena.
Na.
Pili, mimi sijafurahia vile coach anavyo operate kwa sababu kikosi kilifanya mazoezi hapa siku kadhaa, kocha kuwepo.
Kwa hiyo si yeye aliyokitaja kikosi.
Kikosi labda anaweza itaja, lakini hakuwepo hapa kufanyisha wachezaji mazoezi na wakasafiri bila coach.
Alikitaja? Kusafiri nao ile bonding.
Coach akaungana nao baadaye. Si kosa.
Siku moja kabla ya mechi ya Equatorial Guinea.
Si kosa, lakini huyu ni kocha. Jamani, tusidanganyane. Kandanda is a team game, team sport kandanda.
Sport.
So lazima tuwe pamoja. Na kocha pia kazi yake iko Nairobi. Kazi haiko Europe, haiko Scotland, iko Nairobi. This is his workstation. Mimi sijawahi sikia, ndo mara ya kwanza nasikiza, labda masikio yangu ndijakuwa ikifuatilia fuatilia. Kocha ana link up na team. Ushaona bwana? Coach inafaa anatoka na team, manake wewe ndio baba wa team. Ushaona bwana? So sisi tunafika Uturuki, tu kocha ndiye anafika. Yaani kesho mechi jamani, ushaona?
Na tunapigwa, matokeo yake ndo kama haya.
Ushanipata.
Yeah.
Mimi naona kocha sijui kama kuna yale ambaye anafikiria ama nini, manake ametajwa sana kwamba labda Celtic, sijui kuna wakati alikuwa anatajwa na timu kule kwao nyumbani, mara tukasikia sijui stakabadhi zake sijui zina nini.
Amehusishwa na kwao nyumbani, Tanzania.
Mimi kwa mtizamo wangu, Kauleni na Kwalanda, coach inafaa awe na team, asafiri na team, awe na team, na pia coach inafaa awe hapa Nairobi kutizama ligi zetu.
Kutizama ligi zetu. Kwalanda anachokisema Arocho na hiki kinasemwa sana, na nilikuwa nampa mfano, kuna mataifa unakuta hata Ujerumani na wapi, tuliyasema hata makocha wakiwepo. Wewe umeajiriwa kuwa kocha wa Kenya, lakini 90% ya muda wako labda namtoa mfano kwa Ujerumani, unakuja siku moja kabla ya mechi alafu na nini na nini, basi ulipe marupurupu tu ya wakati wa mechi.
Coach ameenda kutafuta talent.
Oh,
Coach ameenda benchmarking.
hizi ni zako za ndani.
Coach, hizi ni zangu za.
Alikuwa wapi? Benchmarking wapi?
Coach ameenda kufanya kazi yake.
Wapi?
Si lazima aketi Kenya ili muone kila siku ndio muone kwamba anafanya kazi. Namuelewa Arocho.
Oh, amekwenda kuangalia wachezaji wanaocheza nje.
Naelewa Arocho anamaanisha nini kusema kwamba coach hayuko, inafaa ile team unity and solidarity. Ni sawa. Lakini kama ako na wasaidizi wake, ndio sababu kuna wasaidizi. Kuna kina Modo, there is an entire technical bench that has instructions. So sawa coach, wacha coach afanye shughuli zake. Sababu his job description is not only just staying with the team and traveling with the team, eating with the team and playing kalongolo with the team.
Sikatai.
He also has the mandate to compare notes with other countries, other players, ndio alete that expertise kwa squad.
Ngoja, ngoja, lakini mbona labda sisi ngoja. Mbona hatukatai? Kama hicho unachokisema, labda tueleze itinerary alikuwa wapi na wapi kuangalia wachezaji, alikuwa wapi?
Sasa hamjamuuliza. And that's of course the task now we need to ask.
Basi ajitokeza tueleze.
So atasema imeletwa Arocho, najua wewe uko na kuelewa.
Jamani. Sawa sawa. Sawa.
Atasema, atakuja aseme I had this and this and this and this. Na kama ilikuwa ni something very serious, federation ingekuwa imetuambia kwamba coach wetu huyu alikuwa ameenda fulani fulani, atarudi hapa.
So
So wacha coach afanye shughuli zake, atakuja kutupatia ripoti.
you in Kenya, I know you are from Morocco. You don't live on assumptions. You are just assuming. That's what.
No, I'm not assuming. That is the daily workings of every coach in this world.
So he was in
Makochi unataka kuniambia sasa coach akuje mpaka wakina Austin Odhiambo akae na wao nyumbani kwao?
Na wajua ni kwa nini umesema una assume kabla Arocho hajachangia. Haya unayafanya kabla, lakini tayari umeita kikosi unacho kambini.
Ushaita kikosi ndio.
So unakwenda tena kutizama wapi? Wajua haya unayatizama, unachunguza kabla hujakiita kikosi na ukawa nacho kambini.
Kabla ndio utaje.
Sasa kocha, the coach is being proactive.
Sasa hivi
Nini sasa mnamuuliza maswali mingi nyinyi?
Wacha nimpe mfano mzuri.
Ai.
Wacha nimpe mfano mzuri. Kocha wa Chelsea anaitwa nani?
Enzo Mzee Maresca, mtaji Arocho.
Maresca. Mechi inachezwa, Chelsea wanacheza Jumamosi.
Jumamosi
Yeye hiyo wiki hayuko na timu.
mpaka Ijumaa yuko.
Ushaona bana, hako na timu, amekuja Kenya kufuatilia wachezaji. Anaungana na timu siku ya Ijumaa. Unajua kuna vitu vingine havifanyiki. You can only do that up Africa.
Yeah.
Kuna mahali huwezi fanya kitu kama hiyo bwana. Alafu kitu ambacho pia lazima tuone, we are paying top top dollar.
Huyu si kocha ambaye tunamlipa kama hawa makocha wengine.
Then tulaumu federation, sababu if they did not make it right from the onset in terms of his job description, exactly.
And the contract.
Ndio mimi nakwambia that contract sisi hatujaona. Mimi na Arocho pengine mimi pengine sijaona.
Wacha nikuulize. Wacha nikuulize swali lao.
Sijaona contract.
Sasa umeongea vizuri. Sisi hapa tunafanya kazi hapa kwenye Cape Media, Radio 47, TV47. Nani anatuambia tuwe kazini at this time? You don't need to be told, my friend.
It is in the contract.
Ngoja, ngoja bwana.
It is in the contract. Hata sijui wewe wakati gani nafaa uko na simu.
Hata sio lazima iwe kwenye contract. Wewe kama unajua show ni saa 4, inafaa uwe pale mapema, ujiandae.
Tena utafutwe, hatukuoni studio Kwalanda.
Tena tukutafute studio. Mimi wewe ushaona?
Nikienda Morocco simtanipigia simu nifanye show.
Ngoja, sababu ulijua ratiba ilikuwepo.
Tulijua umeenda Morocco kikazi na tutakupigia.
Wewe
Tulijua kabla tutakupigia.
chairman wa hii kampuni ya Cape Media, umeshaikutana naye katika workstation yako?
Ai, sijawahi muona mahali popote.
Ndio hiyo sasa. Mwajiri wako sio kazi yake hiyo. If you are a responsible person kazini, you need to know where you should be at that particular time.
Nasikia kwamba kuna wachezaji wa Harambee Stars wangependa kuongea nao.
Oh.
Wazungumza alafu tupokee simu.
Kweli.
Nafikiri kina Buya na Marvin na Bwire walizungumza kabla ya pambano la kesho, tuwasikilize alafu tupokee simu.
Yes, wako.